Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive na Panju wa Panjuani. Niko naye hapa tupige naye story. Yeye ni mwandishi mzuri sana. Kuna vitu vinakuja huko jamani. Mimi mwenye kila nikivitazama nasema pengine usikute Havintishi nao tukaikuta iko kwenye app huko. Sitaki kuongea mengi sana, niko naye hapa Panju, tutapiga naye story, lakini pia tutamuuliza hii Havintishi jamani, mbona imezidi Uswahili? Tukimtazama Panju sio mtu wa Uswahilini kabisa, lakini hivi vya Uswahilini huku anavitoa wapi Panju? Mbona vya Uswahilini vimekuwa vinakuwa vingi zaidi? Mimi niseme tu, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Panju, unyama mwingi ndugu yangu.
Mnyama.
Harakati za sema.
Safi kabisa, mambo vipi?
Oh, mimi namshukuru Mungu. Mwarabu na Uswahili wapi na wapi? Mbona utuchanganya?
Kwani hapa tunaongea lugha gani?
Kiswahili.
Sasa
Ah, Panju bwana usituchanganyie habari. Subiri nikwambie kitu Panju. Tukiwatazama Waarabu asilimia kubwa wako ni wale watu ambao mambo mengi sana wako kivyao vyao. Sio watu wa kupiga story ama kujichanganya kwenye mashughuli manini. Ukimwona Mwarabu kajichanganya kwenye shughuli ni holi ya Waarabu watupu. Ukiona Waswahili wawili watatu ama wafanyakazi wa ndani. Lakini kwa Panju imekuwa tofauti. Vitu wanavyotuletea mule ndani Uswahili. Tukitazama huku kwenye muuza maji Uswahili, tukija kwenye Havintishi Uswahili, mpaka anajiuliza inakuwaje hii?
nikwambie kitu kimoja. Mwarabu mwisho pale airport.
Airport.
Ukishafika airport pale ndio Mwarabu. Lakini ukishaingia huku tena huku ni Mswahili.
Ukija huku ni rangi tu hizo.
Rangi tu basi, natembea mtaani, wenyewe wanasema rangi za mtume.
Panju.
Ndio.
Panju, kama umekaa Uswahilini, hebu sema ukweli. Kama umekaa Uswahilini hivi kuna namna Waswahili wamekufundisha kitu?
Nimeishi sana. Alafu mimi marafiki zangu wengi Waswahili. Yani wengi naishi sana, tuseme Uswazi, yani sehemu ninayopenda kukaa sana ni Uswazi. Napata vitu vingi, napata story nyingi. Kwa sababu mimi naandika story lazima niende ndani, niingie, niangalie watu wanavyoishi, nijue nikija huku napata matukio. Ndio maana movie zangu nyingi zinaenda. Kwa sababu napita na matukio ya uhalisia kabisa ya mle mle Uswazi inavyotakiwa.
Mimi nimechoka. Kila nikitazama mule ndani namuona Panju naye anaendesha bodaboda. Hey, Mwarabu na kuendesha bodaboda tushazoea kuona mabosi mabosi tu ndugu zangu. Hata kama wakiigiza Waarabu tunaona ni wale mabosi, sio wale wa Uswahilini wa kutembea kwa miguu, mara bodaboda, mara kwa dereva wa bodaboda, mara kwa muuza maji. Hamna hizo mambo hizo. Umefikiria nini?
Unajua ningesema niwe tajiri hamna nisinge, hata usingenijua sasa hivi. Kwa lazima nipite kwenye Uswahili huku ndo watu watanijua, huyu Mwarabu mbona anaendesha bodaboda? Mbona muuza maji?
Mbona Mwarabu huyu sio Mwarabu kama Waarabu wengine? Au visima vya mafuta hamna?
Na kuna nani kasema? Mimi nipo vizuri.
Ehe.
Yaani usiniangalie hivi kwa nje kwa labda ukajua huyu labda ana hela au vipi.
Labda kitu.
Nipo vizuri.
Punga huko amani.
Mpunga upo vizuri kabisa, yani.
Sawa sawa. Ila tu huko.
Sina lazima niishi na wenzangu. Unajua ukitaka kujifanya tajiri muda mwingine haipendezi. Kwa lazima ukae na wenzako wenye hali duni, wenye kwa mimi unajua mimi naishi na mtu yoyote, awe tajiri, awe maskini, wote wanangu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Natamani kufahamu nani kaandika Havintishi?
Na nimeandika mwenyewe.
Ilikuwaje, ulifikiria nini?
Nikaa nikawaza tu nikasema huku, nikaangalia kwenye YouTube huku sasa hivi movie gani ambayo haipo yani. Nikaangalia angalia ndo nikaja nikapata movie za Uswahilini huko hamna. Mara uchawi mwingi, mara mabosi, mara usaliti, mara mapenzi. Nikasema ngoja nilete kitu cha Uswazi. Nikadondosha kitu cha Uswazi.
Chambo kuchambana sana.
Sana watu wanachambana vibaya.
Wanagombea mabwana. Mtu na mama yake wanashare bwana mmoja.
Mabwana tena wajali, hawana wasiwasi kabisa.
Ulishai kukutana na scenario kama hizo kwenye mitaa labda? Ndio maana ukaona hebu kwenye Havintishi nitengeneze hivi.
Kuna siku moja nilipita maeneo ya Keko. Pale nikakutana na mama anagombana na mwanawe kabisa wa kumzaa. Oh, umetembea na bwanangu mama. Wewe ni kama unanizalilisha mwanao mimi. Tena mbele za watu nje. Bwana angekuwa amekaa ndani kidogo akasema amejistiri. Mbele za watu nje amejazana vurugu. Tena usitoshe mwanae mwenyewe kamletea kigoma kabisa mama yake. Nikashangaa nikauliza kweli yule mama yake kweli? Mama yake mzazi.
Du.
Nikaishiwa nguvu.
Ndio maana haikuwa ngumu kwako kuitengeneza Havintishi kwenye nafasi hizi.
Haikuwa ngumu. Haikuwa ngumu sana.
Sawa sawa.
Yaani ukiishi Keko, ukiishi Tandale, yani maeneo yale yote wapi Tandika, visa ukosi.
Sawa sawa.
Visa vingi. Kwa hiyo Mitemeke kule Tandika, sijui Keko, pote kunishaishi. Kwa hiyo unajua masuala ya Uswazi yalivyo.
Okay. Sawa sawa. Hapo nimekuelewa, ndio maana umekuwa mwepesi sana kututengenezea vitu vya Uswahilini.
Kuna namna labda unataka kufanya mapinduzi kwenye hizi filamu, maana kila tukitazama hakuna mtu ambaye ameweza kutengeneza soko la Uswahilini. Ila kwako imekuwa tofauti. Wengi wao wameweza kutengeneza soko la uchawi, wameweza kutengeneza soko la mapenzi. Ila soko la Uswahilini imekuwa ngumu, lakini kwako umeiweza hii. Tumweke Panju kwenye hili soko ama kuna wakati atakuja kutubadilikia baadaye?
Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukanikalili mimi nipo huku lakini ghafla nikabadilika. Yaani sasa hivi nataka nilete kitu kingine kikubwa zaidi ya hivi. Nije kushangaza watu. Siwezi kusema. Wao wakae tu mkao wa kula. Muda wote nadondosha kitu kikubwa zaidi ya hichi.
Okay.
Na kija kuja kufanya mapinduzi makubwa sana YouTube.
Okay. Sawa sawa, kwa maana kuna mapinduzi yanakuja.
Mengi sana.
Sawa sawa.
Alafu kingine, mimi kwanza sichukui wasanii walioenda kama unanichunguza, nitachukua baadhi ambao kidogo nishafanya nao kazi. Lakini ambao najua mtu namuona kabisa huyu star mkubwa, labda nimchukue, hapana. Kuna watu wanataka kuigiza.
Si unakuza akaunti yako na unakuza kazi yako?
Hasa kukuza akaunti yangu mimi na kukuza vipaji vya watu ipi bora?
Vipaji vya watu, kwa sababu baadaye pia unaweza ukawatumia hao ambao umewakuza.
Hicho ndio alichowini Clam.
Okay.
Clam kachukua watu wake mwenyewe anakuza, kwa hiyo baadaye akiwahitaji anachukua na anatumia. Japo kaacha anafanya kazi zao ila ana watu wake. Anajulikana Kipala katoka kwa Clam, nani sijui Sala, sijui Kimu. Watu wengi wametoka kwa Clam.
Sasa ikitokea na wewe tena, kwa sababu wewe ulipita pale, ikitokea na yeye anakuhitaji, una uwezo wa kwenda pale.
Umeona simu nishakuza watu wangu kama sasa hivi naye Crown yule, naye Zoya, naye Uba, na watu wengi sana ndani sasa hivi wa kukuza yani hapa.
Unaihuba. Sawa sawa.
Mwantumu, Avintishi, wote wako Mawese.
Wote hao na umejua kuwapa majina Mwantumu.
Unajua kuna majina ukiandika tu na ukimpa mtu, sio jina lake kweli, yule anaitwa Mwantumu. Ila jina ukilitaja tu rahisi kwenda mtaani. Sasa hivi akipita mtaani anaitwa Mwantumu, Mwantumu, watoto.
Sio jina lake halisi.
Sio jina lake halisi.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Kwenye haya maisha ya Uswahilini, kuna kipi hasa unachojivunia wewe kwenye hizi kazi zako unazozitengeneza kutokana na haya maisha ya Uswahilini?
Najivunia vingi sana kwa sababu unajua hata Uswahilini wenyewe sasa hivi watu washaanza kunikubali. Nikipita kule Panjuani, Panjuani wanajua ni mwenzao wa Uswahilini.
Uswahilini. Japokuwa ngozi nyeupe.
Yani hali duni. Japo kwa ngozi nyeupe. Kwa hiyo pia nimeaminisha watu kumbe kuna hadi ngozi nyeupe pia anaweza kufanya kazi kama za kwao. Anaweza kauza maji, anaweza kauza akafanya kazi ya boda boda labda, anaweza kauza chips. Kwa hiyo kazi zote tunaweza tukafanya kwa pamoja. Wasikalili yani, ukajua labda ngozi nyeupe labda atakuwa tajiri mwanzo mwisho, hapana.
Nimekuelewa. So, inaweza ikatokea labda tukaikuta Avintishi ama muuza maji kwenye app labda.
Hapana.
Mbona hapana kubwa? Yaani hiyo hapana imekuja kubwa sana, hapana.
Sina njaa hizo za kwenda kupeleka kwenye hapo. Zile ni njaa tu za kuwasumbua vijana. Njaa ndio kwa sababu gani? Umeanza huku watu wamekupokea vizuri. Mmesota muda mrefu sana. Imekusaidia YouTube, unafanikiwa, watu wanakujua sasa hivi. Baadaye unaenda unawasaliti, unapeleka kwenye app, kweli inaingia akilini.
Sasa si unaenda kuuza zaidi?
Kwa hiyo unaangalia sana pesa. Utaipata pesa ya muda mfupi. Utapata pesa nyingi ya muda mfupi, lakini utaipoteza hela ya muda mrefu.
Unamaanisha vipi yani hapo sijakuelewa. Hebu nielekeze hapo kwenye kupoteza pesa ya muda mrefu utapata pesa ya muda mfupi.
Sasa hivi app inaweza kukupa milioni, tuseme milioni 30 kwa mfano. Natoa mfano. Sio kama ndo kapewa hiyo hela ukajua sisi na mfano, yani ni mfano natoa hapa.
Au unahisi kapewa hivyo? Ni mfano.
Labda kapewa milioni 30 sasa hivi. Ataipata ile, ataitumia yeye, mwisho wa siku itaisha. Lakini YouTube kila mwezi, yani kwa mfano, anaweza kuingiza hiyo hela au nusu yake kila mwezi.
Kila mwezi.
Kila mwezi anaweza kaenda nao, kwa hiyo kapiga hata miaka mitatu minne.
Na akaingiza pesa zaidi ya ile.
Zaidi ya ile alopewa pale.
Lakini pengine labda kuna faida.
Pia unabidi uangalie na upande wa pili, usiangalie faida peke yake. Wale ndio walikupokea hapo. Kwa nini alivyoanza asingeenda kwenye hapo? Angeanza huko YouTube huko, huko YouTube angetoka angeanza kwenye hapo, akaenda nao kwenye hapo, afu kaona kama kweli watu wangempokea kule.
No.
Watu kule asingeenda, hamna mtu asingeenda, asingeenda hata mtu mmoja. Kwa sababu tuseme mimi hapa binafsi nishawahi kupita sehemu nikakuta watoto wamejazana library wanaenda kununua muuza maji. Wananunua pale muuza maji au labda profesa wananunua pale. Sasa unapeleka kwenye app, wao unaipataje hao watoto? Simu kubwa hawana.
Na kwenye app huwezi kuidownload.
Simu kubwa watoto hawana. Walipie, watafute simu kubwa, walipie hapo. Tena waangalie, tena watumie bando jingine walipie nao. Ila hiyo wanatoa wapi na simu hizo wanazitoa wapi?
Lakini pengine labda sasa hivi soko limehamia kwenye app au kuna namna, sababu tukitazama hata Kelvin naye ameuza kwenye app huko.
Hiyo hapo
Ila hakuwahi kuposti kwenye akaunti yake. Yeye ameuza moja kwa moja huko.
bora mtu sasa, bora kama hivyo afadhali.
Posti tu trailer kule basi.
Hivyo kidogo inasaidia. Unaweza kwa dunia labda kwa mfano yule anaweza kaiacha dunia kule kule, lakini akatengeneza movie yake nyingine akaipeleka kwenye hapo.
Labda huyo mnunuzi alitaka dunia kwa sababu dunia inaenda.
Sasa kwa nini mwanzo hajakuwepo wakati na dunia inaanza kusota kuanzia mwanzo mpaka inafika pale sasa hivi? Kwa nini hiyo hapo haijikuwepo? Kwa hiyo mimi siwezi kupeleka hata siku moja akasema nitoe muuza maji nipeleke kwenye hapo. Uongo.
Ila labda YouTube hailipi.
Siwezi kuwasaliti kwa sababu hawa ndio wamenyanyua vipaji vingine vyote unavyoviona. Hawa mashabiki wa mtaani, hawa watu wa nje huko, kwa sababu hata hapo wenyewe hiyo watu wa nje sijui wanalipia vipi. Sijui. Unaweza kuta wanasumbuka, wanakosa vitu. Na wao pia hela pia washakosa. Hapo wenyewe wataichukua ile wakiona mwisho wa siku na hatia hasara wanaweza wakaizima hapo ikapotea. YouTube bado ipo.
Hapo nimekuelewa.
Sasa hivi unaweza kwa wanagonga viewers milioni 1, milioni 2, milioni mpaka tuseme milioni 3 labda kwa mfano YouTube. Wakaitoa wakaitia kwenye app. Wakirudi tena wagongi tena zile namba.
Inashuka.
Inashuka. Watu hawawezi tena kuvumilia. Mtu akae tuseme mtu akae miezi 6 au mwaka mzima eti dunia hajaiona kwenye YouTube. Alafu ghafla tu irudishe.
Ni uongo, haiwezi kutokea.
Nani ataenda kuangalia? Kwanza kila siku watu wanaekeza. Kila siku watu wanaekeza. Sasa ukirudisha nini movie yako huku tena, watu kule washaekeza hela nyingine washahama.
Hawako kwako.
Hapo tena kama sasa hivi Klamu, unaona Klamu anafanya? Anaenda nchi, anaenda nchi, anaenda nchi. Sasa wewe unakuja kurudisha movie yako ambayo unashutia hapa hapa Tanzania.
Tanzania mwenzio kashapakiza kazi ambazo anashutia nje.
Mwenzio kashutia nje huko. Mtu aache kuangalia ile ya nje, aangalie hapa tena nini tena. Katika kashazoea mazingira, kashachosha.
Kuna namna kashajishusha kwenye soko. Labda hata soko la YouTube waliingizi.
Hamna.
Nyinyi ni ma YouTuber, sema ni kweli.
Hapa ndani mimi nina watu wangapi kukisia?
Kwa makadirio ya kawaida nikikumbuka wako kama 30 40 hivi mpaka sasa hivi.
Ushawahi kuona hata mtu mmoja ameondoka?
Hapana.
Umekuja leo tumepumzika.
Leo mmepumzika.
Sasa sisi hapa tunapata siku ya kupumzika, hata siku 3 tunalala tushoot. Na kazi zinaenda vizuri tu.
YouTube zinaposti.
YouTube tunapata hela vizuri, tunakula vizuri hapa ndani. Mwezi tunaona tunakuja hapa tunakula vizuri, safi kabisa.
Ndio. Kila nikija hapa lazima nile.
Sisi tunakula asubuhi, tunakula mchana, tunakula usiku vizuri tu. Bila pressure yote na tunalala vizuri kabisa.
Sawa sawa. Labda au kuna shida gani? Au tamaa?
Tunalipa kodi. Umesikia? Sisi tunalipa kodi hapa.
Nakuelewa.
Lakini tunalipia wifi mbili humu ndani.
Nakuelewa.
Umeme tunatia humu ndani.
Nakuelewa.
Tunalipa vijana wote ndani.
Ambao wapo. Kila mtu anapokea mshahara wake mwisho wa mwezi.
Wapo ndani. Sasa ningesema kama YouTube hailipi tungefanya hivyo. Tunapata hela lakini sio kama hela ile kubwa, lakini tunagawana wote, tunapata wote na sisi wenyewe binafsi tunafaidika. Kila mtu anaishi kwa amani. Hamna hiyo sasa sijajua wenyewe wao au waliopeleka kwenye app.
Kwa hiyo huwezi kupeleka.
Mimi sipeleki kwenye app hata siku moja.
Na wala muda huo.
Sina. Siwezi kuwasaliti. Wakitaka labda nipeleke movie kwenye app, waje wakae na mimi niwatengenezee movie yao, wakaeke wenyewe wao.
Wakaeke wenyewe, lakini sio kwamba
Sio kama nitoe muuza maji nipeleke kule, sitoweza kufanya kitu kama hicho.
hapo utakuwa umeharibu soko lako.
Nimeharibu soko langu kabisa na pia nimewapoteza mashabiki wangu wengi.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa, umenifundisha kitu.
Kwa hiyo wakitaka labda waje wakae kitako, tuweke bajeti yetu, movie wanaoitaka tutatengenezea, tutawapa, tutaondoka nao, watupe chetu, kila mtu na cha kwake.
Sawa. Mimi sitaki tuzungumzie sana huko maana mambo ya hapo nayo yanachanganya ubongo. Tutumalize na hili Panju. Kwa maana sasa hivi umetuambia kuna vitu vingine vinakuja vipya vitakuwepo kwenye akaunti hii ya Vintishi, vitakuwepo kwenye akaunti hii ya muuza maji au ipi. Alafu pia Zoya, ungefanya tu chochote kitu kamuoa hata Zoya ndugu yangu. Kweli unamwacha Zoya anauza uji kweli ndugu yangu? Sio vizuri.
Sasa si mwenyewe kaamua kunisaliti.
Ama yule tamaa za bibi yake.
Sasa wewe unaweza ukarudisha kwa nini?
Mimi ex siwezi kurudia naye.
Sasa unaweza kurudiana na ex hata siku moja. Mwe siwezi. Hasa kibaya zaidi sasa ana mimba. Bora angekuwa hana mimba kidogo ungemfikiria kwa muone ana mimba sasa hivi. Tena ichaanza kukua kabisa.
Na tumbo linaanza kuonekana.
Sasa mimi
Ila Zoya naye karibu.
siwezi sasa kutembea.
Hata sijui namteteaje hapa.
Mimi siwezi kutembea na mwanamke ambaye ana mtoto wa mtu afu mtaani unapita kabisa analea mtoto wa mtu yule, unaambia kabisa yule kawa mtoto wa mtu au baba. Aibu. Kwa lazima nitafute nikaa na Isamu wangu huko. Safi kabisa mtoto wa kishua.
Maisha yanaenda.
Amekupa kila kitu.
Yaani nimeenda Zanzibar, nimekaa Tembo Hotel, tumekula bata, tumeenjoy, tumerudi.
Zanzibar umeenda, umekula bata.
Alafu naambiwa YouTube hatupati hela. Kwa sababu unaona mpaka Zanzibar tumeenda tumewekeza.
Mpunga maana
Kumbuka maana tumeingia kwenye, tumechukua gari ile pale, tumekodi Prado, tumekodi nyumba ile kubwa ile ghorofa sijui tatu, tumeshutia mle ndani vizuri.
ya kukodi Prado.
Tumepanda boti, tumekuja tumetoka kule mpaka kunapokaa, tumechukua Bolt. Safi. Na kule tumefika hoteli kubwa tu, Tembo Hotel.
Kwa maana mpunga uliwekeza mkubwa sana.
Tembo Hotel 5 star.
Ndio najua.
Kwa hiyo mimi ndo nimefika nimekaa pale. Tumeenda tumeshoot tumemaliza. Kwa hiyo mpunga maana umetoka umeingia pale. Sasa kwa nini kati
Watu wanawekeza kwenye app, wanaacha kuwekeza kwenye YouTube.
siwezi kuwekeza kwenye hapo hata siku moja, kwa sababu nimeanza na YouTube, nitaenda na YouTube mpaka nitakapofikia.
Sawa bwana. Nini tutegemee sasa? Sasa hivi tunaenda kumaliza au hatuimalizi muuza maji?
Muuza maji bado sana ninasota, na kwa sababu lazima kwanza ujiandae.
Bado sana.
Sitaki kukishusha muuza maji ulete kitu kidogo zaidi kidogo, nataka ulete kitu kikubwa zaidi ya muuza maji.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujipange.
Ndio.
Lazima ukusanye vifaa vikubwa zaidi, ununue vifaa, uongeze watu.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo tupo kwenye mkao wa kula. Kuna vingine vikubwa vinakuja.
Mkao vikubwa sana yani. Kwa sababu unajua soko la YouTube ni upinzani. Huwezi sana.
Wapinzani
Yaani sasa hivi huwezi kukaa ile mama tu ukasema labda ulale ndani YouTube itaenda kama zamani. Lakini sasa hivi yani ushindani, ukafanya nini wewe ufanye nini ili mwanze kubishana hivi na hivi, hivi na hivi.
lazima mbishane. Sawa sawa. Sawa sawa.
Wengine wanatokea lakini wanabahatika, shangaa mtu anafanya kitu kidogo tu lakini viewers hizo haekezi hata sana. Sio wengine naekeza lakini mdogo mdogo tutafika.
Tunaamini.
Kwa sababu juzi kati tu hapa tumeanza channel yetu tulikuwa na subscribe sijui 12,000.
12 sasa hivi unaona.
Sasa hivi na laki tena. Kwa hiyo mdogo mdogo unaweza kashangaa tukafika 500,000 tukapata namba kama za kwa wanazopata wenzetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kikubwa tusikate tamaa, tubaki na YouTube yetu. Tamaa nyingine ndogo ndogo tuachane nazo.
Niseme tu Panju, mimi asante sana kwa siku hii ya leo. Ila ili swala lapo hili bado liko kichwani.
Achana nalo, sikuumize kichwa. Watu washaanzishaga hizo hapo, nishaziona kabla mimi sijaingia YouTube. Nishaziona hapo, watu wakaenda wakakimbia, wakatoka YouTube wakaenda kwenye hapo wakapotea mazima. Kwa hiyo hapo hizi zio za kuogopewa, zisikudanganye.
Tusichanganyikiwe nazo.
Msichanganyike na hapo kabisa yani, zitakupoteza dakika sifuri tu. Tufanyeni kazi tu, tuwekeze huko kwenye hapo. Kama inawezekana, warudishe tu huku itakapokuwepo.
YouTube maisha yaendelee.
Na maisha yaendelee.
Sawa bwana. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Panju wa Panjuani na umesikia. Mkae mkao wa kula, kuna vingine vikubwa vinakuja ukiachana na Vintishi na Uswahili wote ambao upo kwenye Vintishi, kuna vingine vikubwa zaidi vinakuja zaidi ya Vintishi, zaidi ya muuza maji. Tukae mkao wa kula. Lakini pia msitegemee labda mkaona chochote kimetokea, labda kimetoka kwenye YouTube kikaenda kwenye app. Kwa Panju yeye kasema haiwezekani. Niseme tu mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV.